Umebarikiwa moyo unaokutumaini. Ni wewe tunakutumaini Bwana Yesu, ni wewe tunakutumaini Bwana Yesu. Njoo ukaongoze, njoo ukatuongoze, njoo ukatuongoze Bwana Yesu. Ni wewe tunakutumaini Jehova. Njoo ukatuongoze Baba wa mbinguni, njoo ukatuongoze Baba wa mbinguni. Hii dunia iliyojaa machafuko, njoo ukatuongoze.
Kataraba, shalabazakataraba, ribazakataraba, rimazabakataraba, sheteribazataraba, ribabazayabakaraba, ribabazataraba, shalababazakata, ribazakataraba, rimazabakataraba. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Baba wa mbinguni, tunakuinua, tunakubariki, tunakutukuza, kwa maana hakuna Mungu kama wewe. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda,
Hata kama itachukua muda, najua Bwana
najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana ni mwaminifu, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda,
Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana ni mwaminifu, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana Yesu unatenda. Tunakutukuza kwa maana hakuna jambo ngumu mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na hata kuamini, na mtu apate kusema amen. Sema amen. Kama unajua kuna jambo ngumu mbele za Mungu, sema amen. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika kipindi cha sifa na Mungu apokee utukufu. Weka makofi yako juu. Haya, weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Piga, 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 piga. Tunapiga makofi kwa Yesu.
Inua mikono tumwambie Bwana asante. Ametukumbuka tumwambie Bwana asante. Ametuinua tumwambie Bwana asante. Ametutendea tumwambie Bwana asante. Oh, ametutembelea tumwambie Bwana asante. Ulalala, ametukumbuka tumwambie Bwana asante. Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Masia, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Masia, ni wa neema kubwa. Oh, shangwe na vigelegele, vigelegele, vigelegele. Tushangilie, tushangilie, tushangilie Mungu Baba. Tushangilie, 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 tushangilie. Hey! Tushangilie ametenda, tushangilie Mungu Baba. Tushangilie ametenda, tushangilie, tushangilie. Haleluya. Tushangilie ametenda, tushangilie, tushangilie. Piga makofi kwa Yesu. Piga. Anameremeta. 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 Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. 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 Bwana Yesu anameremeta. Oh, Bwana Yesu anameremeta. Anameremeta. Oh, anameremeta. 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 Oh, Bwana Yesu anameremeta. Oh, Bwana Yesu anameremeta. Shangwe na vigelegele. Piga, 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 piga. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Ye. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Ye. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Ye. Oh, mwamba, Yesu ndiye, Yesu ndiye mwamba, mwamba, Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye mwamba, mwamba, Yesu. Ah! Kama Yesu ndiyo mwamba wako, mpatie shangwe na vigelegele. Ninasema kama Yesu ndiyo mwamba wako, piga makofi na shangwe na vigelegele.
Kama Yesu ndiyo mwamba wako, ruka ruka tuone. Ruka. Twende. Twende, ruka we. Rukia Yesu. Ruka ruka ruka. Shangwe na vigelegele. Ninasema kama Yesu ndiye mwamba wako, cheza cheza cheza. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema Bwana Yesu, mchana wa siku ya leo nigeuzie maisha, niondolee chochote kinanisumbua, barabara yangu ya baraka na ikafunguliwe, nikasikie sauti yako leo, neno lako la unabii likafungue milango yangu.
Bwana Yesu, mchana wa siku ya leo nigeuzie maisha, niondolee chochote kinanisumbua. Anga yangu ya baraka leo ifunguliwe, nikasikie sauti yako leo, neno lako la unabii likafungue milango yangu.
Vile nimeingia mahala hapa, naomba msamaha wa dhambi, utakaso wa damu yako Yesu, na kuhudumiwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Vile nimeingia mahala, naomba msamaha wa dhambi, utakaso wa damu yako Yesu, na kuhudumiwa na nguvu za Roho.
E Bwana, badilisha maisha yangu, tenda miujiza isiyo ya kawaida leo juu ya maisha yangu.
Ee Bwana, badilisha maisha yangu, tenda miujiza isiyo ya kawaida juu ya maisha yangu.
Amen. Pigia Yesu makofi tena zaidi. Unajua hiyo makofi huwa nakuambia upige ni sadaka. Ni sadaka huwa ninakuambia patia Mungu sadaka ya makelele, sadaka ya makofi mazuri. Amen. Na kabla hatujaketi, kwa sababu nasikia leo kuna neema nyingi sana, ningependa uchukue sadaka yako ya madhabahuni, tutengeneze madhabahu haya, maana najua siku ya leo kuna mtu live inakwenda kubadilika kabisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na pia wale wako kule nyumbani, tutengeneze madhabahu. Mungu haendi mahali pasipo na madhabahu. Sema Bwana Yesu, mchana wa siku ya leo ninapotengeneza madhabahu, naomba maisha yangu yabadilike, kinachonisumbua kiondolewe, milango ifunguke.
Bwana Yesu, mchana wa siku ya leo ninapotengeneza madhabahu, naomba maisha yangu yabadilike, kinachonisumbua kiondolewe, milango ifunguke.
Nikiwa kwa hii madhabahu nipokee ushuhuda ya kwamba Mungu wangu ametenda.
Nikiwa kwa hii madhabahu nipokee ushuhuda ya kwamba Mungu wangu ametenda.
Mungu wangu na Baba yangu, ipokee dhabihu yangu iwe kama manukato.
Mungu wangu na Baba yangu, ipokee dhabihu yangu iwe kama manukato.
Amen.
Amen.
Leta sadaka yako hapa kwa madhabahu. Wale wako na cash, wale wako na M-Pesa, utaweka kwa hiyo namba ya M-Pesa iko hapo, tumekuwekea, na Mungu atakubariki sana. Sadaka ugeuza mambo mengi sana. Sema amen.
Amen.
Dhabihu ugeuza mambo mengi sana. Unaweza ukapata nafasi yako na uketi, Mungu akubariki. Dhabihu ugeuza mambo mengi sana. Amen.
Amen.
Barikiwa sana Augustus Mwasia, tumepata sadaka yako katika hii madhabahu. Patahan, tumepata pia sadaka yako, na wale wote ambao mnaendelea kulete kupitia M-Pesa, na Mungu wetu akawabariki sana.
Amen.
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 Dhabihu ugeuza mambo mengi sana. God bless you Anthony Mtua, sadaka yako pia tumeipata pale kwa M-Pesa. Neema nyingi sana ikutembelee. Sema amen.
Amen.
Dhabihu ugeuza mambo mengi sana juu ya mwanadamu. Sacrifice can change a lot over one's life. Amen.
Amen.
The spiritual power, it is determined by the level of sacrifice human beings have erected. Ulimwengu wa kiroho ama nguvu katika ulimwengu wa rohoni huwa zinategemea ni dhabihu kiasi gani mwanadamu Ameinua. Kadri ya vile tuko na watu ambao hawaelewi kuhusu dhabihu, ndivyo wataendelea kuachwa nyuma.
Aha.
Amen.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, ukuwe mtu wa dhabihu, na kuna shetani hata waingia kwa nyumba yako.
Oh yes. Amen. Amina.
Ukuwe mtu wa dhabihu, uwe mtu wa madhabahu.
Aha. Oh yes.
Utaanza kuona vitu watu wanakaa miaka nenda miaka rudi wakitafuta, utaanza kuona zinakutafuta mwenyewe.
Aha. Amen.
Na ukijaliwa neema, sema neema.
Aha. Neema.
Ukijaliwa neema na upate madhabahu ya kweli, madhabahu ya Mungu wa kweli, basi kotheesia, amen, kotheesia ibada zako hapo, wekelea madhabahu yako pale, wekelea dhabihu zako pale, na utaona maisha ikibadilika.
Aha. Amen. Aha.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, na ukanipe ufunuo wa dhabihu na madhabahu, ndiyo maisha yangu yabadilike.
Bwana Yesu, na ukanipe ufunuo wa dhabihu na madhabahu, ndio maisha yangu yabadilike.
Amen.
Amen.
Are you here somebody?
Yes.
Kuna mahali tulienda na kuna watu walikuwa wana prove something very powerful. Amen.
Amen.
They were not even godly people. Hawakuwa watu wa Mungu, walikuwa watu tu wa dunia.
Aha.
And they wanted to prove something very powerful, that in daytime like now, they can dim the sun.
Aha.
Amen.
Amen.
Mchana kama vile tuko saa hii, vile unasikia jua iko wazi kabisa, walikuwa wanataka kuprove ya kwamba wana uwezo wa kuzima hiyo jua, hiyo territory isije ikamulika kitu.
Aha.
Amen.
Amen.
Na vile walifanya, walichukua ng'ombe ndume 7. Amen.
Amen.
And they slaughtered those cows.
Ah.
And something happened in the sky.
Aha.
Amen. The sun was dimmed for a while.
Amen. Aha.
Amen.
Amen.
They wanted to demonstrate how they are powerful.
Aha.
And that is the time I learned about sacrifice.
Mm.
Amen.
Amen.
Sacrifice is very powerful. And I want to believe God, somebody under the command of my voice, my God will help you to understand the power of sacrifice.
Aha. Oh yes. Aha. Amen.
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 Somebody say, my Father, my God, help me to understand the power of sacrifice.
My Father, my God, help me to understand the power of sacrifice.
Amen.
Amen.
Huwa ninahurumia Wakristo, especially wale wako kwa leadership. Amen.
Amen.
Wale wako elective positions, ambao wanaenda pale wakiamini Mungu peke yake.
Aha.
Amen.
Amen.
Do you know kuna watu wengi wamenenewa watakuwa magavana, watakuwa ma-MCA, watakuwa ma-MP, watakuwa women, na ni sauti ya Bwana kabisa iliongea.
Mm-hmm. Aha. Aha. Mm.
Amen.
Amen.
Na wameokoka, wanampenda Mungu, lakini ile nafasi hawawezi wakaiona.
Aha.
Maana ile dunia ingine imejua kusurvive pale kwa hiyo dunia ingine, sacrifice.
Aha.
Amen.
Amen.
Kufanya biashara, sacrifice.
Amen.
Kupata hii mali unaiona, sacrifice.
Amen.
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 Hawaombi lakini wanapata.
Aha.
Wanapata kupitia mbinu gani? Sacrifice.
Aha.
Amen.
Amen.
Maombi mengine huwa unaomba inaweza ikasuluhishwa na sacrifice.
Aha.
And I want to believe God siku ya leo kuna mtu ananipata, anakwenda kufunguliwa na upako wa sacrifice, revelation ya sacrifice, mbinu ya sacrifice.
Oh yes. Aha. Amen. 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 Aha.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Patia Yesu makofi mazuri ya sadaka.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu, na ukanisaidie nikaelewe nguvu ya sacrifice.
Bwana Yesu, na ukanisaidie nikaelewe nguvu ya sacrifice.
Amen.
Amen.
Kwa takriban miaka 2000 tangu dunia ilipokuwa imeumbwa, shetani alikuwa anajinadi sana. Shetani alikuwa na nguvu zake. Amen.
Amen.
Shetani alikuwa na kuterrorize watu kwa njia isiyo ya kawaida. Na wakati Mungu alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo msalabani, hapo ndipo shetani aliona kama wabenia naye. Amen.
Amen.
Hakuamini macho yake.
Aha.
Maana kwa takriban miaka 2000 wakati Adamu aliumbwa.
Mm. Aha.
Amen.
Amen.
Wakati Adamu aliumbwa na shetani akafanikiwa kumdanganya na akakula ile tunda ambayo aliambiwa asikule.
Ah. Aha. Mm. Ah.
Aha.
Shetani alichukua usukani wa binadamu.
Aha.
Amen.
Amen.
Na akajinadi sana kwa takribani miaka 2000. Na miaka 2000 iliyokuwa inakwisha, Mungu akamleta Yesu Kristo wa Nazareti.
Aha.
Akazaliwa kama mtu vile tuko leo hii, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Aha.
Ya kwamba hakuzaliwa kwa nguvu za mwanaume na mwanamke.
Aha.
Amen.
Amen.
Na Yesu alipozaliwa baada ya miaka 33 na nusu akasulubiwa.
Aha.
Na kuna kitendo kikali kilifanyika msalabani. Wakati Yesu alisulubiwa, Biblia inasema ya kwamba nchi iliingia giza.
Aha.
Miamba ilipasuka.
Aha.
Milima ilitetemeka.
Oh yes.
Makaburi yalifunguka.
Aha.
Inaitwa nguvu ya dhabihu.
Aha.
Amen.
Amen.
Na hiyo haikutosha.
Aha.
Nguvu ikatoka msalabani, ikaenda kuzimu.
Aha.
Akampokonya shetani funguo zile ambazo alikuwa amepokonya Adamu, na tukalegeshewa zile funguo.
Oh yeah. Aha. Aha.
Ndio maana siku ya leo kuna mambo tunaenda kuyafungua na yatafunguka kabisa.
Oh yeah. Aha. Amen. Amen.
Kuna mambo tutaenda kuyasema hapa na yatatendeka kabisa kwa sababu ya nguvu ya dhabihu.
Aha. Amen. Aha.
Yesu aliposulubiwa msalabani, maandiko inasema nchi ilitetemeka, jua ilizimika kwa sababu ya power ya sacrifice.
Aha. Oh yes. Aha. Oh yes.
Miamba ilipasuka, na maandiko inasema ya kwamba akatelemuka kuzimu, akapokonya shetani funguo, na alipokuja hapa akazipea zile funguo mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, waalimu na kanisa la Kristo.
Aha. Oh yes. Aha. Aha. Oh yes. Aha. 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 Amen. Amen. Aha.
Na akasema nimekupatia funguo na mamlaka, chochote ambacho utakwenda kufungua hapa duniani kitafunguliwa pale.
Amen. Aha. Aha. Oh yes. Aha. Amen.
Dhabihu huwa inafungua.
Aha. Ah.
Sema Bwana Yesu, nipe kuelewa nguvu za dhabihu.
Bwana Yesu, nipe kuelewa nguvu za dhabihu.
Amen.
Amen.
Wakati mtu anatoa dhabihu, dhabihu huwa inafungua, hata inaendea kile kiliibiwa, inachukua inakuletea.
Aha. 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 Aha.
Siku ya leo, wewe ambao unanifuata, wewe ambao umeingia kwa hii madhabahu, nimetumwa na Bwana nikutangazie, by the power of sacrifice, your life will be redeemed, your blessing will be delivered.
Oh yeah. Aha. Aha. Tangaza. Oh yeah. Amen. Amen.
By the power of sacrifice, every demon around your life will disappear by fire.
Amen. Aha. Fire.
By the power of sacrifice, miracles will happen.
Aha. Amen.
Come on, shout hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Shetani hapendi tutoe sadaka. Kama kuna kukejeliwa kanisa huwa inafanyiwa ni kutoa sadaka. Amen.
Amen.
Ukionekana umefungua kanisa wanasema ni sadaka unataka. It's a conspiracy ambayo imetembezwa duniani ndio watu waikubali.
Aha.
Maana shetani anajua watu wakiwa watu wa ibada, wakuwe watu wa dhabihu, wakuwe watu wa sacrifice, shetani hawezani nao.
Aha. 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 Aha.
Na nimetumwa na Bwana nikutangazie, be a dangerous person when it comes to sacrifice.
Oh yeah. Amen. Amen.
Patia Yesu makofi mazuri ya sadaka.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sisi wote kwa Mungu tuko equal, lakini kuna mahali huwa tunatofautiana.
Aha.
Tunatofautiana kwa uwezo wa nguvu za kiroho.
Aha.
Na uwezo wa nguvu za kiroho huwa unapatikana kwa madhabahu ya mtu.
Aha. Aha.
Kadri ya vile madhabahu yako iko na dhabihu, ndivyo uko na nguvu nyingi za kiroho.
Aha. Oh yes.
Na kwa hivyo ninapokuombea siku ya leo, naomba mbingu zikumulike na ukapate neema ya Kristo.
Aha. Amen. Amen.
Kuna neema imeachiliwa hapa leo.
Aha.
Kama unaamini sema nakamata hiyo neema.
Nakamata hiyo neema.
Kwa madakika 35 nataka uniruhusu tukamate the demon fighting The progress of a believer.
Amen.
Powers fighting progress of the believers.
Aha.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio nataka unipatie ruhusa siku ya leo, maana tumeingia katika msimu very important sana. Hii pre-Easter holiday is very important. Hii wiki tunapojiandaa kuingia ile wiki ya Easter holiday is very important.
Aha. Amen.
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 Na nilikuambia juzi, kama kuna mahali unastahili kuwa very sensitive, it is Easter holiday.
Aha.
Amen.
Amen.
Kutoka hapa tuingie tufike Easter. Next week tutakuwa na ibada inaitwa Good Friday Easter service ama service.
Aha.
Amen.
Amen.
Ambao tutakuja hapa kuangalia nini ambacho kimekatalia makaburini.
Aha.
Maana Yesu hayuko kaburini tena.
Amen.
Ah!
Ah.
Haya.
Amen.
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 Na kama Yesu hayuko kaburini, kuna kitu kinakwenda kutendeka kwako.
Aha. Amen.
It is between Easter ambao tunapata the power of cross and at the same time the power of resurrection.
Aha. Aha. Amen.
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 And therefore, msimu huu tunapojiandaa kuingia Pasaka, na tunapoingia Pasaka na tunapotoka Pasaka, siku zingine 50 ambao huwa zinaitwa Pentecost, 50 days after Passover, they are very important.
Aha. Aha. Aha.
Kama unatarajianga kuinuliwa, make sure you are connected that this time.
Aha. Aha.
Kama unatamaningi ministry, kaa tayari, kuna kitu kinaenda kutendeka.
Ah. Amen.
Na nimetumwa na Bwana nikutangazie.
Aha.
Tunapojiandaa kuingia Easter holiday, chochote kinakuzuia usije ukaendelea, kinanaswa na fire.
Oh yes. Aha. Aha. Oh yes. Fire.
Sema adui wa maendeleo, changanyikiwa.
Adui wa maendeleo, changanyikiwa.
Sema adui wa maendeleo kwa nyumba yangu, kwa kazi yangu, kwa biashara yangu, kwa ndoa yangu, chomeka in the name of.
Adui wa maendeleo kwa nyumba yangu, kwa kazi yangu, kwa biashara yangu, kwa ndoa yangu, chomeka. Jesus.
Anasema hivi, ama Biblia inasema hivi, kitabu cha 3 John, waraka wa tatu wa Yohana, chapter number 1 verse 2. Beloved, I pray that you may prosper in all things. Ya.
Amen.
Nataka nione siku ya leo. Unajua, mimi ukinifungulia roho yako, maisha inaweza ikabadilika.
Amen.
Nataka nione hiyo ni gani, hiyo ni nini ambacho it is against that scripture in your life.
Aha.
Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. Amen.
Amen.
Beloved, I pray that you may prosper. 3 John chapter 1 verse 2. You may prosper in all things. In all, not one, not two, not three, not four. In all things. Inua mikono yako, sema kila roho inaonikataza nisije nikaendelea katika haya maisha, wewe roho ya kiuchawi, wewe roho ya kiuganga, unakamatwa siku ya leo.
Kila roho inaonikataza nisije nikaendelea tena hayo maisha, wewe roho ya kiuchawi, wewe roho ya kiuganga, unakamatwa siku ya leo.
Amen.
Amen.
Inasema, I pray that you may prosper in all things. That is my position as a Christian.
Aha.
Amen.
Amen.
You may prosper in everything, financially,
Aha.
materially, in marriage, in ministry, upstairs here, in networking with different people.
Aha. Oh yes. Aha. Amen. Amen.
Beloved, I pray that you may prosper in all things.
Aha. Mm. Aha.
I'm putting myself in that scripture today.
Amen.
Nasema najiweka kwa hiyo scripture siku ya leo.
Aha.
Hiyo scripture ndio itanibeba kuanzia leo.
Amen.
I'm talking to the wrong people today.
The right people.
Nasema hiyo scripture ndio itanibeba leo.
Aha. Amen.
Hiyo scripture ndio itadefine Meshack Kiilu ni nani.
Aha. Amen.
Hiyo scripture ndio itadefine nyumba yangu, ndio itadefine huduma yangu.
Aha. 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 Ah.
Beloved, I pray that you may prosper in all.
Ah. Aha. Aha. E. Joanna.
Glory to God.
Amen.
Beloved, I pray that you may prosper
Ah. Aha.
in all things.
Mm.
There's a demon we are fighting today.
Aha.
There is a spirit, a wicked spirit we are fighting today.
Ah. Aha. Oh yes.
The demon that is making you not to prosper.
Amen.
Prosperity is my heritage.
Aha.
Makarabasoko bragadi.
Amen.
Palaso brigadia. Melapasakayalaba. Somebody say prosperity.
Prosperity.
Locate me now.
Locate me now.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Beloved, I pray that you may prosper in all things.
Ah.
Prosperity in everything.
Amen. Amen.
Some of us, we are prospering only in prayer.
Uh-huh.
Some of us, we are prospering only in fasting.
Uh-huh.
Some of us, we are prospering only in preaching.
Mm.
Some of us, we are prospering in only one gift.
Uh-huh.
But my Bible does not say so.
Mm.
My Bible says we are supposed to prosper in all things.
Amen.
Na kuna roho siku ya leo kinifungulia, tutaenda kuingoa meno.
Uh-huh. Amen.
Nasema tutaenda kuingoa meno.
Amen.
Kuna roho ukinifungulia nafasi, tunaenda kuingoa macho, tunaenda kuivunja vunja.
Aha. Amen. Amen.
Kuna uchawi ukinipatia ruhusa, sister, ukinipatia ruhusa leo, kuna uchawi imekukamata mawazo, imekukamata mikono, imekukamata miguu, imekamata sura yako, imekamata pesa.
Aha. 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 Oh yes.
Kuna kiroho kimekukamata.
Aha.
Ukinipatia nafasi, hiyo roho inaenda kukuachilia.
Oh yes. Amen.
Maana mimi kama kuna mstari nitasimama nayo leo na kusonga na mbele, ni hiyo mstari unaitwa 1 John, 3 John chapter 1 verse 2.
Aha. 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 Aha.
Beloved, I pray that you may prosper in all things.
Ah. Oh yes. Amen. Amen. Ah.
Somebody say glory to God.
Glory to God.
Amen.
Amen.
Nilipofika hapa, I think hao walikuwa wanapiga piga vyombo hapa. Amen.
Amen.
Walikuwa wanapiga gitaa, walikuwa wanapiga nyimbo zinaimba, wanapiga. Alafu in the realm of the spirit nikasikia sauti ya Bwana ikisema, don't you know in this service I will make my people to discover themselves.
Ah. Uh-huh.
I will make my people discover themselves.
Amen. Aha. Amen.
I heard the voice of the Lord saying, some of the things we are not going to be shown by anybody.
Aha. Aha.
It will come automatic.
Amen.
Because, beloved, I pray that you may prosper in all.
Aha. Amen. Aha.
Yeah.
Amen.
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 They were playing guitar. Ungesikia ni kama wanafundishwa na mtu, and they are alone here. Amen.
Amen.
Na ulikuwa unasikia like the way that song was sung then, and they were accurately following the song.
Uh-huh.
And then I heard the voice of God saying, I don't know whether you people, you know, in music you can access the realm of the spirit.
Amen. Aha. Aha. Sure.
Through the music, through the instruments, you can access the prophetic word.
Aha. Aha. Amen.
Oh my God, I'm going to prophesy today.
Amen. Prophesy.
As I have come ready, ready loaded with the prophetic word.
Aha. Ah.
Your life shall never remain the same again.
Amen. Amen.
Whatever is eating your progress, it is catching fire.
Aha. Fire.
Somebody shout fire.
Fire.
Beloved, I pray
Mm.
Hey, that you may prosper in a roundabout way.
Amen.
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 You may prosper in what? A roundabout way.
Amen.
Like everywhere around you is supposed to prosper.
Uh-huh. Amen.
As we prepare to cross over, to pass over.
Ah. Amen. Ah.
You know, I'm catching a revelation.
Aha.
My life shall never remain the same again.
Amen.
After I pass over, in this Passover holiday, my ministry can never remain the same again.
Aha. Aha. Amen.
Beloved,
Aha.
I pray that you may prosper in all things.
Aha. Amen. Amen.
Somebody say, my Father, my God.
My Father, my God.
Kile kinazuia hiyo mstari wa Biblia na usije ukatimia kwa maisha yangu, kikamatwe.
Kile kinazuia hiyo mstari wa Biblia na usije ukatimia kwa maisha, kikamatwe.
Sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sijasikia makofi ya mtu hapa mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
The Lord has brought you here because he wants to rescue you
Uh-huh.
from a demonic power that makes people not to prosper.
Uh-huh.
This coming Sunday, I'm going to have a very powerful service here, dealing with visions.
Amen. Uh-huh.
Unajua kuna watu hakuna shetani ndani yao. Amen.
Amen.
Lakini hapa maono imeshikwa. Amen.
Amen.
Vile unastahili kuendelea, hiyo rhythm ulikuwa nayo, hiyo rhythm ulikuwa unasonga nayo, hiyo pattern ya kuendelea, kuna vile iliharibiwa.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Kuna vile ilifanya nini?
Iliharibiwa.
Hiyo pattern, vile ulikuwa umejiset na vile ulikuwa umeona, kuna mahali imekuwa interfered with.
Uh-huh.
And the Lord has brought you here because he wants to deliver you and take away a demon that is fighting your progress.
Ah. Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Somebody say, my Father, my God, every demon fighting my progress, catch fire.
My Father, my God, every demon fighting my progress, catch fire.
Habakkuk, the book of Habakkuk, chapter 3, verse 13. Najua kuna watu hawajuangi kama kuna hiyo kitabu kwa Biblia. Ndio nilikwambia tusome Bible. Tufanye nini?
Tusome Bible.
Tusome Bible. Hii mwezi tunasoma Leviticus and Numbers. Mimi niko chapter 15, I think chapter 13 ama 15 ya Leviticus. Amen.
Amen.
Na ninataka hii wiki ikiisha, kwa neema ya Kristo nimalize Leviticus.
Amen.
Next week nataka nianzishe Numbers.
Amen.
Amen. It is very interesting.
Amen.
Leviticus imenifurahisha sana. Maana inaongea mambo ya dhabihu vizuri mpaka unaona. Amen.
Amen.
Inaongea from chapter 1 all the way mpaka I think chapter 5 ama 6 about sacrifice, how we are supposed to give to God, how we are supposed to present offerings to God. Na ikanifundisha kitu kikubwa. Amen.
Amen.
So make sure hii wiki tu kama utakuwa umebakisha ya Leviticus kidogo, unabakisha kama chapter 2 ama 3. Inua mkono wako sema appetite ya kusoma Bible na inikalie.
Appetite ya kusoma Bible na inikalie.
Amen.
Amen.
So kuna kitabu kinaitwa Habakkuk. Habakkuk chapter 3 verse 13. Tunapoendelea kusoma tutakifikia ile kitabu na utakiona vile kizuri. Lakini leo nataka nichomoe mstari mmoja tu. Habakkuk 3 verse 13 inasema, you went out to rescue your chosen people, to save your anointed ones. You crushed the heads of the wicked and stripped their bones from the head to toe. You went out to rescue your chosen people, to save the anointed. Wait a minute. Somebody can be chosen and yet you are not progressing.
Ah. Ah.
Somebody can be even anointed and yet you are not advancing.
Oh yes. Aha.
And the Bible says, God went out of his way to rescue his chosen people.
Aha. Ah. Amen.
To rescue his anointed people.
Amen. Aha.
Aha.
You can be chosen and yet you are not advancing.
Oh yes. Aha.
You can be anointed.
Aha.
Hey, you can be preaching, prophesying, casting out devils.
Amen. Aha. Aha. Aha.
Oh my God, are you here, somebody?
Oh yes.
But you are not advancing.
Aha.
And the Bible says, God went out of his way to look for you, you who are anointed, the chosen one.
Ah. Oh yes. Aha. Ah. Aha.
He went out of his way to rescue you out of the wicked.
Aha. Amen. Amen.
Oh my God.
Hallelujah.
After this service, you will know the power of miracles.
Aha. Amen.
You will know the power of God.
Amen.
Breakthrough after breakthrough will manifest over your life.
Aha. Amen.
I know I'm talking to only one person, but let me talk to somebody here.
That is me. Aha.
Somebody is going to bring a mighty testimony.
Amen.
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 The Bible says God went out of his way
Aha.
to rescue the chosen, to rescue the anointed, because there was a power of wicked that was over his people.
Aha.
And I want to believe God
Oh yes.
on that scripture that God is going to go out of his way.
Amen.
Unajua going out of his way inamaanisha nini? Ni kumaanisha maybe ulikuwa umebeba elfu zako 10, unaenda mahali na unaona mtu ako na shida, na hata kama ulikuwa umejipanga unasema, let me just bless this person.
Aha.
Amen.
Amen.
It was not originally in the mind of God, but when he saw his chosen, when he saw his anointed people are in problem, the Bible says he went out of his way to rescue his people.
Aha. Aha. Aha.
I want to believe God. There's somebody anointed in this church, but you are not advancing.
Aha.
Somebody chosen by God, but you are not making it.
Aha. Aha.
But after this prayer, after this deliverance, you are going to make it in life.
Oh yes. Aha. Amen.
You are going to advance in life.
Amen.
Somebody say, my Father, my God, rescue me from the wicked, because I am chosen and anointed.
My Father, my God, rescue me from the wicked, because I am chosen and anointed.
Hallelujah.
Amen.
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 God went out of his way to rescue the chosen.
Uh-huh.
Somebody can be anointed. Let me tell you, never allow problems to confuse you. Hata siku ile utaona uko na mashida, usiwahi kuwa challenged like you are not anointed.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
You can be anointed but you don't have money. But you are still anointed.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
You can be anointed, but you don't have this and that.
Uh-huh.
But still you are anointed.
Amen.
Somebody say, I am anointed.
I am anointed.
Ningekuwa ningeinua mikono, sijui kwa nini unachelewa. Ningeinua mikono niseme mimi nabeba mafuta.
Mimi nabeba mafuta.
Amen.
Amen.
Na hiyo mstari inaongea kuhusu wabeba mafuta.
Uh-huh.
Inasema ya kwamba he went out of his way to rescue the chosen. Sio watu wote wako kwa shida ati ni kwa sababu ya dhambi. Amen.
Amen.
Na hata sio watu wote wako kwa dhambi ni kwa sababu ya dhambi.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Kuna watu wameshikwa wakawekwa kwa dhambi.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Kuna watu wamerushiwa mashetani wakawekwa wapi? Kwa dhambi ndani. Glory to God.
Amen.
And therefore this scripture is talking about somebody who is anointed. And I want to believe God as I'm talking to you right now.
Uh-huh.
I know there is somebody who knows that you are anointed.
Uh-huh.
Sijui kama huyo mtu tutapata hapa.
Yes.
Ambao ukitembea tu hivi unasikianga kuna kitu cha Mungu umebeba.
Amen.
Kama mimi nasikianga. Amen. Hata sometimes nasikianga kurukia huku kwa mabati.
Amen.
Nasikianga kitu kinakuja mpaka nashindwa.
Ni nini inanizuia nisiruke hapa? Amen. Ni nini inanizuia?
Amen.
Huwa nasikia kitu kinakuja, kina kitu ambacho kinaniambia now everything is possible.
Aha.
Amen.
Amen.
And therefore I believe God that I'm talking to somebody who knows that you are anointed.
Amen.
Mtu ambaye anajua you are chosen.
Aha.
But things are not working out.
Oh yeah. Ah.
Things are not working out.
Aha.
Today you came at the right time.
Aha.
Because God is delivering the anointed people.
Amen.
Yeah.
Hallelujah.
God is rescuing the chosen people.
Aha. Aha.
Glory to God.
Amen.
Somebody say, my Father, my God, deliver me because I'm anointed.
My Father, my God, deliver me because I'm anointed.
I am chosen.
I am chosen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ninaongea na mtu ambaye unasikia lakini huwezi elezea mtu. Unasikia kuna kitu cha Mungu umebeba. Nikiwa kijana mdogo kuna kitu nilikuwa nasikia ndani yangu. Nilikuwa nasikia mimi ni mhubiri, nilikuwa nasikia niko na mafuta, lakini sikupata mahali pa kuexpress.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
So kuna wakati nilienda kuhubiria mbuzi. Mbuzi, nilikuwa nachunga mbuzi. Nilibeba Biblia na nikaenda nayo nikienda kuchunga. Nikaanza kusema the book of Matthew chapter 12 verse 1 inasema hivi. Amen.
Amen.
Na zikiendelea kukula nyasi, ninapita nikiziwekelea mikono.
Uh-huh.
Nasiweka mikono, nasiombea. Hata nilikuwa na chupa yangu ya anointed oil.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
After kusihubiria nikasi anoint.
Uh-huh. Uh-huh.
Nilikuwa nasikia ndani yangu kuna kitu siwezi elezea mtu.
Ah. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Na kuna mtu ananipata leo, ndani yake huwa anasikia, Apostle, kuna kitu nasikianga, ni vile sijui vile naweza elezea watu.
Aha. Aha. Oh yes. Aha.
I mean, sina maneno ya kuambia watu, maana hata kama nasikia hiyo kitu ndani yangu, milango imefungwa, sina kitu cha kuonyesha watu ya kwamba maisha yangu yanaendelea.
Aha. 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 Aha.
The Bible says God went out of his way to rescue the anointed.
Ah. Oh yes.
Ay, ay, ay.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
The Lord went out of his way. He looked for the anointed.
Uh-huh.
This kind of deliverance was not even for sinners. It was for men and women of God.
Uh-huh.
It was for the prophets.
Ah.
It was for the apostles.
Aha.
It was for the pastors. It was for the ushers.
Aha.
He went out of his way to rescue the chosen, the anointed.
Oh yes. Oh yes. Amen. Ah.
Let me talk to somebody here.
Talk to me.
After this service, this town will know you.
Aha. Amen.
After ibada ya leo.
Aha.
Sijui kwa nini naongea na watu ambao ni kama hawapokei.
I am connected.
Lakini ungelijua masaa yako na imefika, ungeanza kusema, he Bwana, na ukanifungue leo.
Ah. Aha. Aha. Amen.
He Bwana, ukaniweke huru leo.
Aha. Amen.
Ninatamani kuendelea, ninatamani kupasua anga.
Amen. Amen.
Sema yes.
Yes.
Parasuka bragadia. Lema karabi kabragadia. Felali masaka yalipa kabragadisha. Parari ramiande lebi kobrigadia. Falusa ya lamazagada. Repakataya mazika. Lepeke brekedia makotafia. Melazi ande lebi kota. He went out of his way. He was looking for the anointed people who have been oppressed by the devil. He was looking for the chosen. You know, sometimes watu huwa wanatufanya tunaingiwa na kiwewe sana. Amen. Kuna mtu nilimwombea kitambo, na nilipomwombea akabarikiwa, akafunguliwa, finally akapata pesa sana.
Na alipopata pesa nyingi sana, akaja kuniongelesha. Akaniambia, man of God, you did a good job. You prayed for me. I was blessed with this. I was blessed with that. But the amount of tithing or the amount of the tithe that I got, or the amount of the money that I got after you prayed for me, hey, that tithe, according to me, you cannot manage it. Mimi nilimuombea, milango ikafunguka. Ilipofunguka, alipoenda akapata utajiri mwingi sana. Later on akaja akasema ile pesa amepata, ile tithe anaona hakinitolea. I mean, you see, I don't qualify. And I'm the one who prayed for that person. Sometimes when you are not progressing, people can mock you. Amen.
Amen.
Even when you are preaching to them. Even when you are praying to them. Amen.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Siku ya leo, Mungu akupate.
Oh yes. Amen.
Inua mkono wako, sema Mungu nipate leo.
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 Amen.
Amen.
Hata kuna ushuhuda ya mchungaji mwingine nilisikia akitoa testimony ya kwamba alikuwa anaombea watu wakipata magari wanaenda kanisa ingine, wanakuja wakitajirika wanahama. Amen.
Amen.
But I want to believe God ya kwamba kuna mtu ako hapa,
Aha. Oh yes.
kila roho ya kutoendelea inaenda kuondoka.
Aha. Amen.
Inua mkono wako, sema roho ya kutoendelea, unangojea nini?
Roho ya kutoendelea. Unangojea nini?
Roho ya kutofanikiwa, unangojea nini?
Roho ya kutofanikiwa. Unangojea nini?
Fire!
Fire.
Ichome tena, choma niione.
Fire. Fire.
In the name of Amen.
Jesus. Amen.
Parasuku prakatia maseka bragadia. Malachi chapter 4 verse 2 to 3. Malachi chapter 4 verse 2 to 3. But for you who fear my name, the Sun of Righteousness will rise with healing in his wings, and you will go free, leaping with joy like calves let out to pasture. On the day when I act, you will tread upon the wicked as if they were dust under your feet, says the Lord of heavenly armies. Malachi 4, 2 to 3. Malachi 4 verse 2 to 3.
Malaki 4, Malaki kifungu cha 4 mstari wa pili
Inasemaje?
hadi wa 3.
Aha.
Bali kwenu nyinyi mnaloliheshimu jina langu, jua la haki litawazukia.
Aha. Kuna mtu unanipata siku ya leo.
Aha.
Tunapoingia in the prophetic, in deliverance, jua ya haki, maana hujatendewa haki.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Jua ya haki itawashukia.
Aha. Amen.
Nasema jua ya haki.
Aha.
Ah!
Amen.
Sema Bwana, sababisha jua ya haki inishukie.
Ee Bwana, sababisha jua ya haki inishukie.
Endelea.
Bali kwenu nyinyi mnaoliheshimu jina langu, jua la haki
Aha. Aha.
litawazukia, nanyi mtatoka nje na kuruka kama ndama aliyeachiwa kutoka zizini.
Aha. Aha. Endelea. Endelea.
Kisha ninyi mtawakanyanga waovu.
Sikia, kuna mtu uko hapa, utaruka kama ndama anapofunguliwa kwa zizi akitoka nje.
Ah. Amen. Aha.
Kuna watu wako hapa, kurukaruka kwako vile utakwenda kurukaruka after ibada ya leo, utarukaruka kama ndama ambaye ameachiliwa.
Aha. Aha. Oh yes. Amen. Amen.
Kuna mtu anawachiliwa leo, sema niwaachiliwe.
Amen. Niwachiliwe.
Amen.
Amen.
Utarukaruka kama ndama ambaye ameachiliwa. Amen.
Amen.
Endelea.
Utarukaruka kama ndama aliyeachiliwa kutoka zizini.
Aha.
Kisha ninyi mtawakanyanga waovu,
Kisha nyinyi mtawakanyanga waovu,
nao watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
nao watakuwa kama majivu chini ya miguu ama chini ya nyayo zenu.
Siku ile nitakayofanya mambo haya,
Siku hiyo ambao nitakayofanya mambo haya,
asema Bwana mwenye nguvu zote.
asema Bwana mwenye nguvu zote.
Amen.
Pigia Mungu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sijasikia makofi yako. Sijui kwa nini unafungwa mikono, unafungwa makofi, unafungwa akili. Kwani utakangi kufunguliwa wewe? Unataka kukaa hiyo maisha miaka yote?
La hasha.
Hebu angalia jirani yako, mwambie usiniambukize hiyo kierere ya kwenu.
Usiniambukize hiyo kiherehere.
Hutaki kufunguliwa.
Utaki kufunguliwa.
Wewe unataka nini?
Unataka nini?
Angalia jirani yako, muulize wewe unataka nini?
Wewe wataka nini?
Amen.
Amen.
Unajua mimi hakuna ibada huwa anacheza nayo. Amen.
Amen.
Mimi hakuna ibada huwa anacheza nayo. Siku ile utaona nimesimama hapa. Na sometimes naweza kukosa kushughulikia wewe. Amen.
Amen.
Naweza jua kama you are not ready. I will concentrate with myself. Hakuna siku ile utaona nimekanyanga hapa. Hey. Hebu inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, niko tayari, nibadilishie maisha.
Bwana Yesu, niko tayari, nibadilishie maisha.
Amen.
Amen.
Mungu anasema siku hiyo ambao I will act, you will know that I am God.
Amen.
Na ni maombi yangu ya kwamba Mungu afanye kitendo leo, ujue ya kwamba kuna Mungu mbinguni.
Aha. Amen.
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 Inua mkono mmoja juu hivi, sema Bwana Yesu, na ukafanye kitendo, ujulikane wewe ndiyo Mungu.
Bwana Yesu, na ukafanye kitendo ujulikane wewe ndiye Mungu.
Hallelujah.
Amen.
I say hallelujah.
Amen.
Isaiah 14 verse 24. Isaiah 14:24. Lima soprikatusa ya lima kabragadia. Nasikia mbingu zangu zinafunguka.
Amen.
Nasikia hii ndio majira yale Mungu alikuwa ameniandalia.
Amen.
Sijui kama nitapata mtu hapo wa kusafiri na yeye. Sijui kama nitapata mtu hapo wa kupenya na yeye. Kuna watu wamezoea kukaa mahali pamoja. Wamezoea kupitia jambo moja mpaka hawaoni wakitoka. Amen.
Amen.
Lakini mimi na nyumba yangu tutawaletea maushuhuda.
Aha. Amen. Me too.
Amen.
Amen.
Let me tell you, you know when prophetic word is released, if you are not synchronizing with the prophetic word, it cannot even help you.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
And anywhere there is a prophetic word, there is a way you must participate. As long as you are not participating to the prophetic word, when it will be manifesting, it will bypass you.
Amen. Aha.
That is why excitement in the prophetic ministry is very key.
Aha.
Amen.
Amen.
Jana kulikuwa na mpira, sijui kama uliwatch hiyo mpira. Kulikuwa na mpira ilikuwa inachezwa. Unajua mimi najua, mimi si ati na watch, lakini huwa ninajua na excitement mtaani. Amen.
Amen.
Arsenal ilikuwa inacheza na Real Madrid. Nakwambia hatujalala. Amen.
Amen.
Hatujalala. Ile kelele imepigwa usiku. Kila mahali kelele, kelele, kelele. There was a lot of excitement because a certain team was winning.
Aha.
Amen.
Amen.
How comes those people, when they are winning, we can hear them.
Aha.
But you, when you are winning, we cannot even know.
Aha.
You have a problem. Somebody say, my Father, my God, give me divine excitement.
My Father, my God, give me divine excitement.
I am excited.
I need excitement.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
I pray for you in the name of Jesus that God will do a miracle in your life that will divine himself.
Uh-huh. Amen. Amen.
Mungu atafanya muujiza utakaojitambulisha yeye ni nani.
Uh-huh. Amen.
Kitabu kile cha Isaiah, Isaiah chapter 14:24 inasema hivi: The Lord Almighty has sworn an oath. Ama nisomee Kiswahili kama utapata.
Isaya 14 mstari wa 24.
Aha. Inasemaje?
Bwana mwenye nguvu zote ameapa,
Bwana Mwenye nguvu zote na ameapa,
Hakika kama vile nilivyopanga
hakika kama vile alivyofanya
ndivyo itakavyokuwa,
ndivyo itakavyokuwa.
nami kama nilivyokusudia
Aha. Na yeye vile alikusudia.
ndivyo itakavyosimama.
Ningekuwa wewe hapo ningepiga makofi mazuri.
Amen.
Unajua unapiga piga tu makofi hivi hivi tu kwa sababu hujui kile Mungu anaongea juu yake. Anasema vile aliapa juu yako ndivyo itakuwa.
Amen.
Vile alisema juu yako ndivyo itakuwa.
Amen.
Na amekula kiapo.
Amen.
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 Ameapa. Hebu rudia sasa, hawashiki vile hiyo scripture ina. That scripture is very powerful. Kama kuna scripture ya kupiga nduru na kusema ninakamata hiyo scripture hiyo.
Aha. Amen.
Inasemaje?
Isaya 14 mstari wa 24.
Aha. Aha.
Bwana mwenye nguvu zote ameapa,
Bwana mwenye nguvu zote na ameapa, hakika
hakika kama vile nilivyopanga
kama vile nilivyopanga.
ndivyo itakavyokuwa.
Mungu hiyo naitimia kwangu, itimia kwangu.
Amen. Na itimie kwangu.
Mungu hiyo naitimie. Vile ulipanga na itimie.
Amen.
Vile ulisema na itimie.
Amen.
Vile ulipanga na itimie.
Amen.
Vile ulisema na itimie.
Amen.
Sema yes.
Yes.
Endelea.
Nami kama nilivyokusudia
Na vile nilivyokusudia
ndivyo itakavyosimama.
ndivyo itakavyosimama.
Amen.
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 Barikiwa sana Joseph Kioko. Vile Mungu alipanga kwa sababu ya sadaka yako, na ifanyike hivyo kwa jina la Yesu.
Aha. Amen.
Vile Mungu alikusudia kwa sababu ya sadaka yako, na ifanyike hivyo.
Aha. Aha.
Pokea hiyo Joseph.
I receive.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana Deacon Pius kwa sadaka yako katika hii madhabahu.
Aha.
Vile Mungu alipanga juu yako na ikatimie hivyo.
Aha. Amen.
Vile alisema juu yako na ikatimie hivyo.
Aha. Amen.
Msimu wako wa kuendelea na umefika na ni leo.
Hey. Amen.
Receive it.
I receive.
Amen.
Amen.
Kuna maroho huwa yanapingana na progress. Nataka nikupatie maroho kama manne tu hivi, alafu tuingie kwa maombi. There are some demons that fights progress in a believer. Amen.
Amen.
And number one, it is about dream devilers.
Aha.
Dream devilers. Ama wanajisi wa kindoto.
Amen.
Wakati Mungu anataka watu wafanikiwe, kuna ndoto unaweza ota na iafye ama itoe ile mimba ya kuendelea. Na ni vizuri uangalie uwezo wako wa kindoto umefika wapi.
Aha.
Kuna mambo yanaweza affect ndoto zako. Number one, your prayer. If you are not prayerful, you will continue dreaming with all manner of nonsense.
Aha.
Number two, your altar. If your altar is weak, you will continue having all kind of dreams.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Wicked dreams. Na ndio huwa ninaambia watu hivi, mtu akikwambia alikuotea kitu, kabla hujakubaliana na ndoto zake, kwanza chunguza level yake ya maombi.
Aha.
Chunguza level yake ya ibada.
Aha.
Chunguza level yake ya elimu ya Mungu. Amen.
Amen.
Because the way you don't commit yourself to God, the way you don't have powerful altar, they will load you with wicked dreams.
Aha. Aha.
By the way, nasikia leo kuna mtu anafunguliwa.
Amen.
Yes, yes, yes.
Amen.
Najua sio wewe, lakini kuna mtu hapa tu. Amen.
Ni mimi.
Kuna mtu ako hapa.
Amen.
Kuna mtu Mungu amekuleta hapa.
Aha.
Ninasikia mbingu zishafunguka.
Amen.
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 So you need to check your dreams.
Unaotaje? Usifurahishwe sana wakati unaota na ndoto mbaya mbaya all the time, unaota ndoto mbaya, unarepiwa, unaota ndoto mbaya, lazima upelekwe kwa process mpaka hizo vitu viondolewe.
Aha.
Because the more you dream with weird dreams, the more those dreams, they defile your blessings.
Aha.
Amen.
Amen.
And therefore siku ya leo, every dream defiler over your life, ukipiga piga makofi ukimaanisha anakuachilia.
Ah. Oh yes. Amen.
In the name of sema dream defiler,
Jesus. Dream divider, die by fire.
die by fire. Ndio unaonanga wale wadada wengi huwa tunawaombea hapa, unasikia maybe alitokwa na mimba, alitokwa na mimba, alitokwa na mimba. Unakuta kuna ndoto huwa wanaota wakija ile mimba ikija kutoka.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Hao watu ambao wanaenda interview hawezi kupita mtihani wa interview, kuna dream huwa anaota.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Ambao inaua ile interview.
Uh-huh.
Glory to God.
Amen.
Na nataka nikuombee siku ya leo.
Uh-huh.
Hiyo maroho ambayo imekuzoea lazima itakuachilia.
Aha.
Sema Bwana Yesu, every dream defiler against my life, what are you waiting for?
Amen. Bwana Yesu. Every dream divine against my life, what are you waiting for?
Catch fire in the name of.
Catch fire. Jesus.
Number 2, inaitangwa parasitic spirit. Parasite spirit. Kuna maroho huwa yanatembea na watu na kazi yao ni kunyonya kile wamepata. Kazi yao ni ku-exhaust, kuwamaliza nguvu. We have so many believers who are tired now. Amen.
Amen.
They are very tired when it comes to matters of the kingdom. They are tired. They cannot pray. They are tired. They cannot fast. They are tired because there is a demon.
Uh-huh.
There is a spirit ambayo iko kwa migongo yao, parasitic spirit ambayo inanyonya kila nguvu ambao wanapata.
Uh-huh. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Na nataka niombee mtu hapa siku ya leo, maana kuna watu wamebeba.
Oh yes.
Unajua parasite ni kama tick, kupe. Amen.
Amen.
Unakuta ng'ombe anakula nyasi vizuri, ng'ombe anakwenda kukunywa maji vizuri, lakini kuna kupe ina harvest bidii ya ng'ombe.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Kuna chawa ana harvest bidii ya mnyama.
Uh-huh.
Na kuna Wakristo wengi sana hawezi kuendelea because kuna kitu kina harvest spiritually.
Uh-huh. Ah.
Kuna kitu kina harvest what is supposed to come to you.
Uh-huh. Oh yes.
We have wicked people around our life.
Uh-huh.
They know how to harvest what is coming to you. Wanajua kuchukua kile kinakuja kwako.
Uh-huh.
Sema Bwana Yesu, yeyote ambaye anafanikiwa kwa sababu ya bidii yangu, catch fire.
Bwana Yesu, yeyote ambaye anafanikiwa kwa sababu ya bidii yangu, catch fire.
Ninapopiga piga makofi, roho ya kupe chomeka.
Ninapopiga piga makofi, roho ya kupe chomeka,
Piga piga makofi ukemee hiyo.
roho ya kupe chomeka, roho ya kupe niwachilie, roho ya kupe mahali ulipo naachilia moto, roho ya kupe ungua na moto, roho ya kupe, roho ya kupe, parasitic spirit, wherever you are, I set on fire.
Oh yes. Yes. Roho ya kupe.
Parasitic spirit, wherever you are, die right now.
Ayayayaya.
Parasitic spirit, I set you on fire. Parasitic spirit, Jesus.
In the name of, in the realm of the spirit, if you are not a smart person, what belongs to you can go to another person.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Somebody somewhere may be harvesting what belongs to you. Na hiyo inafanya ukose kuendelea.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Lakini siku ya leo kuna watu wako hapa na watoa kupe.
Amen.
Sema Sema leo nimekuja nitolewe kupe.
Leo nimekuja nitolewe kupe.
Wangapi wanatamani tutoe hiyo roho?
Mimi hapa.
Amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Unaweza ukapanda na wengine wakakula.
Aha.
Unaweza ukapanda na hata ukavuna na wengine wakakula. Tuliona practically kule ushago. Unavuna mahindi, unaweka kwa gala. Only kuja kusikia vitu tungine huko ndani ndani. Tunapiga makelele huko, tunaimba disco dance huko ndani. Tunakula ile mahindi ambao ulilima. Unaweza ukapanda, mtu mwingine akavuna.
Aha.
Siku ya leo yule anavuna kwa niaba yako anaanguka chini na anaporomoka.
Aha. Amen.
Ukisema fire zaidi ya jirani yako itendeke.
Fire.
In the name of Amen.
Jesus. Amen.
Number 3 inaitwa roho ya utasa. Kuna mambo ambayo yanaweza ikafanyikia mtu hata kama ana anointing lakini hawezi endelea. Mtu anaweza akawekwa kitu kinaitwa a barren spirit. Ukipata 10 haiwezi kazaa. Ukipata 100 haiwezi kazaa. Ukipata 1000 haiwezi kazaa. Maana ndani yako kuna roho ambao haikubali uzalishe. Kuna roho ambao haikubali uongezeke.
Aha.
Wakamwendea nabii wakamwambia, mahala hapa unaona tunakaa ni pazuri, lakini kuna kitu kimetukamata.
Aha.
Tunapokunywa maji ya mahala hapa inatupatia mapooza. Kuna utasa katika mji huu tunakaa.
Aha.
Unaweza ukasukumiwa roho ya utasa kiasi ya kwamba you will never produce anything in your life. You went to school, but they cannot allow you even to use that knowledge of school to help you.
Aha.
Sijui kama umewahi jua kuna watu wanakaa kwa sababu ya opinion ya watu wengine. Amen.
Amen.
Kuna watu wanakaa kwa sababu ya them, I mean, they cannot determine what will happen in their life. They have no power.
Aha.
Kila watu wengine watasema juu yao ndio watakubali. Amen.
Amen.
Watu wakisema wewe hauna maana, unakubali hauna maana. Wakisema wewe sio mzuri, unakubali wewe si mzuri. You live by the opinion of other people.
Aha.
But I love the Bible.
Amen.
The Bible says, in a man,
Oh yes.
there is a spirit that knows things of a man.
Powerful. Amen.
In a man, ndani ya mwanadamu kuna roho inayojua huyo mwanadamu.
Aha. Ah. Ah. Amen.
Ninakuombea siku ya leo ujijue.
Aha. Amen.
Ah!
Amen.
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 Barrenness. Kuna watu hata ukijaribu kuwasaidia hawezi wakasaidika. Kuna vile kila mahali kumejifunga, hawawezi wakazalisha kitu, hawawezi wakazaa kile wako nacho.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Hata wakawa na mafuta, hata wakawa na anointing, hata wakawa wanabeba neema,
Aha.
hiyo neema hairuhusiwi kuwazalia baraka.
Aha.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna roho ya utasa.
Aha.
Roho ya utasa hairuhusu your productive organ to be active.
Aha.
Kuna mtu namuombea siku ya leo, kile utaweka mikono kitafanikiwa.
Mm. Amen.
Nasema kile utaweka mikono hivi kitafanikiwa.
Amen.
Akili zako hivi kufikiria sita.
Aha.
Oh my God, kuna mtu nataka kumunlock leo.
Amen.
Oh!
Amen.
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 Sema, my Father, my God, kila roho ya kuzaa mapoza hautanipata.
My Father, my God. Kila roho ya kuzaa mapovu
Na siku ya leo naniwaachilia roho ya utasa, unakufa leo.
hautanipata. Na siku ya leo unaniwachilia roho ya utasa, unakufa leo.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mtu anatumiwa roho ya utasa, unakaa miaka 5 mahali pamoja tu. Amen.
Amen.
Hakuna kitu cha kusukuma kizahane kwako. Amen.
Amen.
Kuna rafiki mmoja wangu ako hapa, sijui ameenda wapi. Alinipatia plot. Amen.
Amen.
Nipatia nini?
Plot.
Plot. Nilipoingia pale, nikachukua hiyo ingine iko hapo nyuma, nikachukua hii ingine iko hapa. Amen.
Amen.
Nikachukua hii ingine iko hapa. Nikachukua hiyo area sehemu inaitwa roho ya kuzahana. Can I prophesy to somebody?
Yes.
Leo nataka nikuambukize roho ya kuzahana.
Amen.
Pokea hiyo neema.
I receive.
Sema naikamatia kwa hewa.
Naikamatia kwa hiyo.
Sema utasa ni lazima uende leo.
Utasa ni lazima uende leo.
Amen.
Amen.
So kuna watu ambao wamewekewa roho ya utasa, na ile roho unakuta ya kwamba imewanyima kutoendelea. As long as barrenness spirit is around your life, you cannot progress. Mimi nataka niombee mtu leo. Amen.
Amen.
Kabla hii mwaka haijakwisha, utoke single room uende double room.
Amen.
Utoke double room uende one bedroom.
Amen.
Utoke one bedroom uende two bedroom.
Amen.
Hii hata hamupokei hiyo.
Amen. I receive.
Unajua kuna watu kwa ndo nebwe ati na mao iwe na wala mao iye akwa na athikwa na kathongi. Hey, angalia jirani yako muulize, kwani aliyekuroga alikufa na hiyo kathongi ikazikwa na yeye?
Kwani aliyekuroga alikufa na hiyo kadhongika zikwa naye.
Kuna mtu uko hapa, nikimalizana na wewe unaenda kuchomoka kwa jina la Yesu.
Aha. Oh yes. Amen.
Sema roho ya utasa
Roho ya utasa
na ukaniwachilie leo.
na ukaniwachilie leo.
Mimi sio mwenzako.
Mimi siyo mwenzako.
Nikipata 100 nitaizalisha, nikipata 1000 nitaizalisha, nikipata ploti nitaizalisha.
Kipata mia nitaizalisha, nikipata 1000 nitaizalisha, nikipata plot nitaizalisha.
Sema yes.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Number 4 inaitangwa a locked mind demon. A locked mind. Kuna maroho huwa ina lock mawazo. Ina lock mawazo ya mtu.
Aha.
Amen.
Amen.
Ina lock nini?
Mawazo ya mtu.
Mawazo ya mtu. Unakuta ya kwamba ability to think has been taken out of your life.
Aha.
Amen.
Amen.
Ability to think. Unajua kufikiria si lazima kuwe na pesa. Amen.
Amen.
Lakini unaweza kula kufikiria, unaweza kula hiyo.
Aha.
Unaweza ukakula hiyo. Amen.
Amen.
Unaweza ukafikiria na ukasaidia mtu na hiyo kufikiria na akakulipa.
Aha.
Amen.
Amen.
Unaweza ukafikiria na ukasaidia mtu na hiyo kufikiria yako.
Aha.
Let me tell you, ukiwa mtu wa kuzalisha mawazo makubwa, hata watu kukupatia vitu ni rahisi.
Aha. Aha.
Ukiwa mtu wa kuzalisha mawazo makubwa, lakini problem yako ni kitu kimoja.
Mm. Oh yes. Mm.
Unajizungukanga na watu ambao hawaendi mahali.
Aha.
Unajizungukanga na watu ambao hawafikirii.
Aha.
Asema hiyo roho na ishindwe kabisa.
Hiyo roho na ishindwe kabisa.
Sema nafunguliwa mawazo.
Nafunguliwa mawazo.
Sema every limitation residing in my mind, come out by fire in the name of Jesus.
Every limitation residing in my mind, come out by fire in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Pokea nguvu ya kufikiria.
I receive.
Glory to God.
Amen.
Kuna watu ambao wamefungwa mawazo, wameshikwa mawazo. Amen.
Amen.
Huwa ninashangaa sana sometimes ninapoenda ushago, wakati naenda village, huwa nashangaa sana. Yaani kuna kitu huwa kinashika watu village. Amen.
Amen.
Unakuta mtu ako na shamba eka 10 lakini hana sukari ya chai. Yaani ule mtu anateseka vibaya kiasi ya kwamba wakiitiwa chakula ya molio ya kilo 1, utaona amewacha shamba yake, hakuna kitu amewahi fikiria na hiyo shamba. Amen.
Amen.
Hakuna kitu, amefungwa mawazo kabisa. Oh, na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Na neema ya Bwana ikutoshe.
Amen.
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 Na ukienda kwa yule mtu atakwambia, unajua huku kwetu hakuna maji. Hakuna kitu naweza fanya. But believe me or not, huyo mtu huwa anaoga. Si anaoga kila siku.
Yes.
Na kwa hiyo familia kuna watoto kama wanaweza kuwa ni watu 12. Amen.
Amen.
All that water is wasted. Na huyo mtu hiyo maji ingekuwa harvested. Hiyo yake tu ya kuoga, wacha ya mtu mwingine. Hiyo ya kuoga ingekuwa harvested. Can you imagine? Anaendea kilomita 5 mitungi 3 ya maji. Anakuja kumwaga ikienda chini. Amen.
Amen.
Anahoga ikienda chini. Kesho tena anaamka, anaendea mitungi ingine 3 kilomita sijui ngapi. Anakuja anahoga inamwagika chini. Na anaoga na nusu mtungi kulingana na mwili wa mtu. Sasa kama wewe unastahili kuoga na 3 quarters. Sasa wewe ni mtungi mzima, wewe ni mtungi mzima. Hata wewe mtaongezewa na mtoto una mtungi mmoja na kanusu. Ame spend the whole day. Wewe ni mitungi miwili. Kwanza vile wewe si hii kala yetu, hii kala yetu iko afadhali. Hii hainanga uchafu sana. Wewe ni mitungi miwili. Amen.
Amen.
Huyu sasa ndio mwisho. Huyu ni drum mzima. Amen.
Amen.
Anarudi tena anafua nguo. Anafanya nini?
Anavua nguo.
Unakuta kwa hiyo boma siku kwa average siku mzima wanatumia kama drum nusu ama drum mzima. Hiyo maji yote wanamwaga chini. Na wangejenga mahali waseme hapa tunaogea hapa, hii maji yote, na wachimbe maji tangi ya maji ya chini hapa. Wanaogea hapo, wanafulia hapo, hiyo maji inaingia hapo. Unakuta kama nimeoga na mtungi mzima, hiyo mtungi iko pale. Unachukua hiyo unapanda sukuma pale.
Aha.
Unauzia jirani yako. Amen.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Unachukua hiyo hiyo maji tu, umeoga nayo. Hiyo umeosha vyombo nayo. Ati unaona mama anaosha vyombo, anamwaga maji. Na ni yeye tu atarudi tena aende kilomita 15. Anaosha masufuria anamwaga hapo chini. Anaosha masufuria. Na hiyo maji angekuwa na mahali pa kuioshea.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuosha hiyo maji ingeingia hapo, iende kwa katangi pale chini. Zile ng'ombe atapeleka mtoni, singekunywa hapo.
Aha.
Mbona hatuendi pamoja watu wa Mungu? Utaona utakuosha vyombo na nguo na kumwaga maji chini. Ndio huyo na mbuzi tatu. No asune makadio sene kambo. Amen.
Amen.
Anamaliza masaa ingine 5 akienda kwa mto na amemwaga maji. Kuna watu huwa wanafungwa mafikira.
Aha.
Amen.
Amen.
Kama wewe vile umefungwa mafikira. Watu wana download kitu online, wanaweka, wanasema tunauza hii. Na watu wananunua na wanapeleka. Wewe tu bado uko hapo, pesa yako ya wifi ni kurukaruka tu, unaruka TikTok, unaenda Twitter, unatoka Twitter unaenda Instagram, kurukaruka tu. Kwanza siku hizi kuna kizazi cha uzembe sana. Amen.
Amen.
Ati mtu anachukua anajirekodi ni wimbo tu. Mimi ni kuangalia TikTok na wimbo na najua yule aliimba hiyo wimbo. Sikuangalii. Amen. Ati anachukua wimbo wa mtu mwingine aliimba, anajirekodi na anatuwekea, mimi ni kuangalie wewe na najua yule aliimba, sikuangalii na hakuna view yangu utapata.
Amen. Aha.
Kwanza ushindwe kabisa. Amen.
Amen.
Sema nitafikiria.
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 Sema kila pepo ndani ya mawazo yangu.
Kila pepo ndani ya mawazo yangu.
Unangojea nini?
Unangojea nini?
Chomeka.
Chomeka.
Guza guza kichwa, sema chomeka.
Chomeka.
Achilia mawazo yangu.
Achilia mawazo.
Achilia mawazo yangu.
Achilia mawazo yangu.
Achilia mawazo yangu.
Achilia mawazo yangu.
In the name of Amen.
Jesus. Amen.
Mungu akusaidie. Ukitoka hapa ufikirie kitu ya kufanya.
Amen.
Na ukifikiria itafanya kazi.
Amen.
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 Na hata kama ifanyi kazi itafanya kazi.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Sema naenda kufikiria.
Naenda kufikiria.
Amen.
Amen.
Watu wanauza mahindi, wanachoma mahindi. Ngojea saa 10. Yaani ile capital utaona inapita hapa capital. Watu hapa watapita hapa. Ungeweka njiko ya makaa tu hapa, hata usiende mahali. Amen.
Amen.
Mahindi. Hey, na vile huwa anapenda kukula mahindi, hata mimi ningekubaia. I pray for you in the name of Jesus Christ.
Oh yes.
Chochote kilifunga mawazo yako kinaenda kuondoka.
Aha. Amen.
Sema kiondoke.
Kiondoke.
Mbarikiwa Janet Makau, sadaka yako imefika hapa, ninakufungua kila roho ambayo inakukosesha kuendelea inateketea by fire, by thunder.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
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 And the last one, it is lacking to sow in a fertile ground. Kutopanda katika mchanga wenye rutuba. Wandugu na wadada, hii maisha tunaishi ni ya kupanda na kuvuna.
Amen.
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 Na ukiona mahali pa kupanda, panda.
Aha.
Amen.
Amen.
Jana kuna mtu alinipigia simu, nilikuwa naelezea my wife jioni. Kuna mtu alinipigia simu na nikasikia vile anatamani kusaidika na vile ako under distress na vile amepitia changamoto za maisha na vile angetamani kuona mkono wa Bwana na vile hiyo kitu anapitia ni mzito. Lakini alipokuwa ananiongelesha nika sense neema iko ndani ya yule mtu. Amen.
Amen.
Sababu ile kitu vile alikuwa anapitia yeye, niliimagine ni kama ni mimi ningekuwa naipitia hiyo, sijui ningekuwa nimecollapse. Amen.
Amen.
Maana it's something nzito, lakini anaongea very comfortable, ni kama hakuna kitu anapitia. Amen.
Amen.
Unajua kuna siku moja, wacha ni pause hiyo. Kuna siku moja tulikuwa nasafiri mahali, nilikuwa na my wife. Tulikuwa tumeoana tu hivi na hata siku hatukuwa na watoto, kama tulikuwa na mwaka mmoja ama less than hata mwaka mmoja. So kuna mahali kwa tunaenda kutafuta gari, tulikuwa tunasafiri tunaenda mahali. So nilikuwa nimebeba bagi yangu na yeye amebeba bagi yake. So yeye alipofika wakachukua bagi yake wakaweka mahali pazuri. Yangu ilikuwa na laptop. Sijui conductor ni kama alikuwa anataka kukalia hiyo bagi yangu. So nikainua sauti. Nikamwambia wewe huwezi kalia bagi yangu hivyo. Yule jamaa kilikuwa ni kitu kikubwa na mimi saa hiyo nilikuwa kamkonde. Kwa kamtu kadogo sana. Kikanigeukia hivi ni kama kinataka kunishika hivi kinirushe nje. Amen.
Amen.
We ndio nilijua mwanamke anakuanga na nguvu. Amen.
Amen.
Yaani my wife na saa hiyo tulikuwa hata yeye alikuwa na kamuslimu kabisa. Aliongea mpaka huyu jamaa akanyamaza. Akamwambia wewe tumelipa hii gari. Unajua mahali tumetoa pesa. Huwezi ukatusumbua hapa. Mimi niko tu hapo nimenyamaza hivi. Amen.
Amen.
Haki aliongea mpaka nikaona huyu jamaa na ukali wake na vile alikuwa ananikujia na ukali ametulia kabisa.
Amen.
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 Kuna kitu kiko ndani yako na wewe ujuangi.
Amen.
Unaweza ukatetea watu wengi sana. Amen.
Amen.
Mpaka tukisafiri nilikuwa namwangalia kama huyu ndio alikuwa anaongelesha hiyo kimutu hivyo. Na hiyo kimutu kingeamua kutupiga, kingetushikanisha tu shingo na mkono mmoja hivi, tukilikuwa kimutu kikubwa cha matatu. Amen.
Amen.
So hiyo story ya ule mtu wa juzi alipokuwa ananipigia simu, nasikia hiyo kitu anaongea juu yake. Naongea kuhusu hii maisha ni kupanda na kuvuna. Amen.
Amen.
Nikasikia huyo mtu vile anaongea ako very comfortable. Na hiyo kitu anapitia very dangerous na very serious. Na mimi hata siwezi nikaipitia hiyo. So tulipoongea alikuwa ananipatia tu mahitaji nimuombe. Lakini nilipomalizana na yeye nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia, unaona huyu mtu ako na kitu ambao wewe unapandia yeye. Patia yeye kitu. Amen.
Amen.
So nikampigia simu nikamwambia nataka nikupatie kitu hapo kazuri ujipange. Nikachukua 1000 nikamtumia. Alikuwa ananiitisha maombi. Amen.
Amen.
Hakutoa sadaka hata. Mimi nampatia 1000.
Ni jana tu, jana jioni. Ikisonga songa nikakutana na mtu mwingine the same same before usiku ifike. Before hata hiyo, hata sio usiku, mchana mchana tu hivi. Somebody who blessed me with 22,000 Kenya shillings.
Amen.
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 So I was telling my wife, najua uko na wivu sana hata huwezi piga makofi na usipige kwa sababu umezoea umaskini sana. Amen. So I was telling my wife, you see, I planted to this person.
Amen.
This other person came. Na kama singepanda, haingekuja.
Uh-huh.
So sometimes we fail to progress because we have no capacity to detect the fertile soil to sow our seed. Amen.
Amen.
Kuna watu ukiwapandia hailali, siku hiyo hiyo tu inazaa.
Uh-huh. Amen.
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 But if you don't have that spirit to detect who you are supposed to plant to,
Mm.
you are going to eat your seed. At the moment you are going to eat your seed, you will never harvest.
Mm.
Life is all about sowing and harvesting.
Uh-huh. Mm. Amen.
If you are going to miss an opportunity to sow, automatically you will miss an opportunity to harvest.
Uh-huh. Uh-huh.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Life is all about sowing and harvesting.
Uh-huh.
Lazima uangalie kutoka asubuhi mpaka saa 7. Ni nani umeona unaweza ukapanda kitu? Kutoka mchana mpaka jioni. Nani umeona unaweza ukapanda vitu? Na hao watu wote Mungu anawaleta kwako. God presents them to you.
Uh-huh.
Hakuna siku utawahi kosa mtu wa kupandia. Either through phone, either uone mtu ameandika story yake, either ukutane na mtu, either mtu unamjua. Kwa siku mzima kuna kupanda na kuna kuvuna.
Uh-huh.
Wale ambao wamekataa mwito wa kwenda kupanda huwa hawaitwi wakati wa kuvuna.
Uh-huh.
Glory to God.
Amen.
I'm very sensitive in life.
Uh-huh.
All the time huwa ninatafuta an opportunity to sow. Amen.
Amen.
Kama sio material, nitapanda habari njema.
Amen.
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 Kwa kinywa chako unaweza ukapandia mtu habari njema.
Uh-huh.
Glory to God.
Amen.
Juzi nilikuwa naongea na mtu, I think it was Tuesday. Mimi ndio nilichukua simu nikapigia mtu. Mimi sipigangi simu za upuzi. Amen.
Amen.
Nikikupigia kuna kitu cha Mungu nataka kuongea juu yako. So nikaangalia simu yangu tu kwa phone book.
Amen.
Sometimes kuna way I normally know who to speak to prophetically. Amen.
Amen.
For example, nikimaliza kuamka asubuhi, huwa najaribu kuangalia kwa ndoto zangu nani ametokelezea. Amen.
Amen.
So sometimes natumianga hiyo, nitaangalia nani niliota na yeye. Na hivi is person I can reach to, I will call that person. Not because of the dream. Are we together? Not because of what?
Yes. The dream.
I'm not even telling them the dream. But I know there is a reason why you appeared in my dream.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
But I will not tell you the dream. I'll just call you and I will bless you.
Amen.
Amen. So ni mazoea yangu sana.
Amen.
Especially Mondays. Mondays huwa nakaa chini. Naangalia. Naangalia nani nitapigia simu, nani nitapigia simu. So nikapigia huyo mtu simu. Nikamwambia mimi sikuwa na mambo mengi, I just wanted to bless you. Na nikwambia kwamba what you are doing is very important and we value what you are doing. Na kazi yako tunaitambua na tunaiheshimu.
Amen. Amen.
Na wewe si mtu mdogo.
Amen.
Na usipuuze I mean, usikanyangwe na zile vitu ambao viko karibu na wewe.
Amen.
Because tumekuona na tumekufuatilia kwa muda mrefu sana.
Amen.
Na una maintain consistency, unasonga mbele. Na let me tell you my brother, utaenda mbali.
Amen.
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 So nikapanda mbegu ya neno nzuri kwake. Tukakaa kidogo kidogo, akanipigia simu. Akaniuliza, Apostle, kwa nini umeniambia hiyo maneno yote? Unajua after kuniongelesha.
Aha.
Hey, am I talking to somebody here?
Yes.
Ameniambia after nilipomuongelesha, amesikia ile nguvu ya kitambo alikuwa nayo imerudi.
Amen.
Amesikia nguvu imerudi.
Amen.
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 Akaniambia, man of God. Sasa akachukua another 2 hours akinielezea vile maisha imekuwa na vile nimekuja at the right time.
Amen.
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 Na akaingia kwa mfuko akanipatia 5,000.
Amen.
What you are sowing to the lives of people, you are going to harvest.
Amen.
If you are not sowing, if you are sowing nothing, you will harvest nothing.
Aha. Sure.
Na kuombea kwa jina la Yesu, uone mchanga mzuri wa kupanda.
Aha. Amen.
Yesu alisema mpanzi alienda kupanda, lakini kuna wapanzi wengine hawana akili.
Aha. Aha.
Alipanda kwa mawe, mawe haikuleta kitu.
Aha. Aha.
Walipanda kwa kichangalawe, kichangalawe haikuleta kitu.
Aha. Aha.
Walipanda kwa miba, miba haikuleta kitu.
Aha. Aha.
Lakini kuna mmoja mwerevu alienda kupanda kwa mchanga ulio na rutuba, na maandiko inasema ya kwamba wakati wa kuvuna akavuna 100%, 30%, 60 na 100.
Oh yes. Ah. Amen. Aha. Aha. Amen. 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 Amen.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie, tafuta watu wa kupandia baraka.
Aha. Amen.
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 Na wengine si pesa, it's just recognizing what they do.
Amen.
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 Can you imagine mtu anipigie simu aniambie, man of God, since 2009 I've been seeing you. I remember you conducting this crusade, taking this ministry to that place, to this place, to anirudishe huko tu, akinitia moyo tu hivi. Amen.
Amen.
Tukija kumalizana huyo mtu atakuwa amenijenga sana. Amen.
Amen.
Na hata kama sitampatia kitu, mbingu imeona. Amen.
Amen.
Watu wengi tunakosa kutoendelea because hatujui kupanda. Wakati wa kupanda ukifika, unaendelea kuwa mgumu tu. Amen.
Amen.
Maandiko inasema wengine walikaribisha malaika pasipo na kujua. Na kuombea kwa jina la Yesu, Uperceive watu wa kupandia.
Aha. Amen. Amen.
Ujue huyu ni wa kupandia na umpandie.
Aha.
Na siku ile utasikia roho ndani yako akikwambia fanyia huyu hivi, nduketelie.
Ah. Aha. Amen.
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 Usingojee kufikiria twice.
Amen.
Siku ile utasikia spirit inakwambia touch a life, touch his life, gusa huyu, fanyia huyu hii.
Ah. Aha. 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 Aha.
Saa hiyo unasikia, tafadhali fanya saa hiyo, maana kuna baraka utachomoa mahali.
Aha. Amen. Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, roho ya kukaukiwa ikuachilie, roho ya kutopanda ikuachilie.
Aha. Ah. Amen. Ehe. Amen.
Sema amen.
Amen.
Very important sana. Na sometimes ni mawazo tu, utakuwa unakaa tu hivi na mawazo inakuja, unaona mtu fulani na unasikia ndani yako. Juzi nilikaa na nikakumbuka rafiki yangu wa kitambo sana, hata hatuko karibu na yeye, lakini nikaona kitu alinifanyia kizuri sana, na alinifanyia kama 10 years ago, na nikasema hii kumkumbuka si bure.
Amen.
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 So nilikuwa na 1,000 tu kwa simu, nikasema huyu mtu alifanya kitu kizuri, alinifanyia kitu na ni miaka mingi sana, very many years ago. Nikasema nitamtumia hiyo 1,000.
Amen.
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 Na hatuongeangi, tuko na hiyo miaka yote pasipo na kuongea, lakini mimi niko na neema ya kutunza namba za watu za simu. Mimi niko na hiyo neema ya kutunza urafiki. Mimi niko na neema ya kutunza vitu. Amen.
Amen.
Mimi hata ukinipata na kitu kama hata simu itakaa miaka sijui miaka ngapi. Amen.
Amen.
Itakaa, mimi ukinipata na kitu fulani na niko na hiyo neema ya kutunza. Na hata nikakupatia kitu nimekuwa ikishika, being guaranteed ya kwamba kitaishi miaka mingi kikiwa kwa mikono yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So nikatafuta namba yake nikaipata. Nilipopata nikamtumia. Akaniandikia a very simple message, akaniambia, this time round, man of God, you will see the difference.
Amen.
That one word is what I needed.
Amen.
That one word.
Ah.
Niliomba hiyo wakati wote.
Aha.
Nikisema, I want to see the God of this difference.
Aha.
Can I talk to somebody here?
Yes.
May the Lord help you to sow a seed at the right time, to the right soil, in Jesus' name.
Amen. Aha. Amen. Amen. Amen.
Because by doing so, you will allow yourself to progress in this life.
Ah. Amen.
Life is all about sowing and harvesting.
Hallelujah. Amen.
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 Na hata leo ukitoka church, kuna kitu cha kupandia watu.
Aha.
The more unapanda, the more utavuna.
Amen.
The more hujui kupanda, the more utaendelea kuhangaika. Amen.
Amen.
Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, napoingia katika maombi, kila roho inapigana na advancement yako ikakuachilia kwa jina la Yesu.
Oh yes. Ah. Amen.
Sema, Bwana Yesu, every demon fighting my progress, catch fire and die.
Bwana Yesu. Every demon fighting my progress, catch fire and die.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Somebody say, Lord Jesus, show me mercy, deliver me.
Lord Jesus, show me mercy.
I want to progress.
Deliver me. I want to progress.
I want to move from one level of anointing to another level of anointing.
I want to move from one level of anointing to another level of anointing.
I want to move from one level of grace to another level of grace.
I want to move from one level of grace to another level of grace.
I want to move from one level of success to another level of my success.
I want to move from one level of to another level of my success.
My time has come, and my time is now.
My time has come. And my time is now.
Amen.
Amen.
God bless you, our viewers, wherever you are watching us from. Today I'll be giving you prophecy right there where you are in the name of Jesus. But I want you to take a very good prophetic seed na ujiunganishe na hii madhabahu na ungojee zamu yako, maana zamu yako ikifika nitakuja hapo hapo nitasoma hiyo. So we may disconnect and connect back. I don't know whether our media team will be able to continue the way we are or they will disconnect and connect back. So hata ukiona tume disconnect, we are coming back. So I want just you to be ready. I want you to get your good prophetic seed, because I will be prophesying to you. I'll be speaking the mind of God concerning your life. The Spirit of God is going to be moving powerfully and mightily today. In Jesus' mighty name. We have all details to give you a prophetic seed, and God is going to bless you. Amen. Nataka tuwe na wakati.